Kwa sisi Waanglikana peke yake, ukikaa pale Berega ni Waanglikana tu, ukiwafungia wataenda wapi? Lakini sasa hivi ni ushindani, ukiwafungia wewe unafunguliwa wewe. Kwa hiyo huduma yetu ya kichungaji tofauti. Ndoa za sasa, ndugu zangu, hazifanani na ndoa za zamani, ziko tofauti kabisa. Sijui, lakini nadhani wanawake wa wenzenu wa zamani walikuwa wazuri kweli, wapole wapole sana. Baba akisema amesema. Siku hizi tunazungumza wote, tofauti. Ndoa sasa hivi talaka zimekuwa nyingi kwa sababu ya simu. Simu hizi zinaleta matatizo. Zamani simu hazikuwepo, sasa hivi simu lazima, yani zinaleta shida. Baba akienda kuoga bafuni, mama kwenye simu, akirudi unarudisha. Mama kaenda kuoga kwenye simu. Na siku hizi kuna password inawekwa hapo. Sasa password ni tatizo kweli, inasumbua ndoa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope mabadiliko, tubadilike tukiwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Nataka kumaliza kwa kusema kwamba baraza hili lilikuwa na vitu hivi ambavyo vimewasaidia: neno la Mungu, ushuhuda, ufunuo na nafasi ya kiongozi Yakobo ambaye mwishoni akayamaliza akayaweka mawazo yote vizuri, halafu baraza likamaliza. Wakaazimia kuandika barua, na ile barua ilileta faraja kubwa sana, ili wafariji wa Kristo. Kanisa likawa moja, kanisa likaendelea kutimiza wajibu wake wa kuhubiri Injili, kutimiza wajibu wake wa kumwabudu Mungu, kutimiza wajibu wake wa kukuzana, kusaidiana, kuwasaidia, kuwaleta wengine katika makuzi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano huu ni mkutano wa watu wa Mungu. Mkutano huu unahusu hatua ya kupanga kazi ya Mungu. Mkutano huu unadai ufunuo wa Mungu. Hivyo tuombe ili Mungu atufunulie. Lakini mkutano huu hata tunapoendelea, tuendelee kufanya mkutano, tunajadili, lakini masikio yetu yanamsikiliza Mungu. Anasema nini katika hili? Mkutano huu unahitaji sisi kulitazama neno. Mkutano huu unahitaji Yakobo. Mkutano huu unatakiwa unapomalizika tuseme sisi na Roho Mtakatifu ikatupendeza kufanya hivi hivi hivi, maamuzi ya sinodi yetu. Tukiifanya kwa njia hii na Roho Mtakatifu tukiwa pamoja naye, tutakayoyatoa hapa na kuyapeleka katika maparishi yetu yatakuwa faraja kwa kanisa la Mungu, yataleta maendeleo kwa kanisa la Mungu, yataleta umoja kwa kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu tunakushukuru sana kwa neno lako ambalo tumetafakari sasa. Umezungumza nasi Bwana, tunanyenyekea mbele zako na kuliacha neno lako lituongoze. Utubariki na kubariki mkutano wetu kwa Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupokee hii hotuba ya Baba Askofu, hotuba ambayo mimi kwangu naona imetuweka vizuri.
Jua kusudi la kukutana kwetu ni kumsikiliza Mungu na tutoke tukiwa tunayafuata mapenzi ya Mungu kwenye sinodi yetu. Wimbo wa 363, nyimbo standard, mabeti mawili. Tunapopokea hiyo hotuba tusimame. 363, nyimbo standard, tupokee hotuba hii kwa mabeti mawili. Nipe